Tambua ya kwamba Mungu anakusikia. Tambua ya kwamba Mungu halali kwa ajili yako. Tambua ya kwamba Mungu anakuwazia mema usiku na mchana. Na una nafasi ya kumrudishia Mungu shukrani kwa yale ambayo ameyatenda. Hata kama mengine hujayaona kwa macho, mwambie Mungu nakushukuru. Kufika siku ya leo ni neema tu. Mwanadamu ameumbiwa kusahau na mara nyingi anatamani mambo mapya na kutokuthamini aliyotangulia. Kabla hujataka jambo jipya, thamini yale yaliyokwisha kutendwa. Thamini yale ambayo Mungu ameyafanya kwako. Hata kuwa hai siku ya leo ni neema. Tazama, tunaenda kwenye mwaka mwingine. Umemshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu ameyafanya kwa mwaka huu. Umepata nafasi ya kumrudishia Mungu shukrani kwa yale ambayo ametenda kwa kipindi chote. Kabla hujapeleka lawama, hujapeleka ombi jipya, thamini yale ambayo Mungu aliyafanya kwako. Thamini ambayo Mungu ameyatenda kwako. Hata kama mengine unaona sio makubwa, lakini unapoonyesha shukrani mbele za Mungu, Mungu anafanya zaidi kwako. Unaweza kuigeuza siku ya leo na kuifanya ikawa ni siku ya shukrani mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ninakushukuru. Hata kama hujanijibu vile ninavyotaka, haibadilishi wewe kuwa Mungu, unabaki kuwa Mungu. Mwambie Mungu, nasema asante. Mshukuru Mungu. Mtu anayeshukuru ni mtu anayethamini. Mtu anayeshukuru ni mtu anayeaminiwa. Mwambie Mungu, ninakushukuru majira haya. Daudi alikuwa ni mtu mwenye mapungufu mengi kama mwanadamu, lakini mahali ambapo Daudi aliweza kufanyikiwa ni mahali pa kumshukuru Mungu. Daudi alikuwa ni mtu wa shukrani sana mbele za Mungu. Alipoona uwepo wa Mungu alitetemeka na kuogopa. Alipoona matendo ya Mungu alishukuru, alitangaza fadhili za Bwana. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura 16 mstari wa 2 na kuendelea. Na Daudi alipokwisha kutoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana. Mstari wa 7 na kuendelea, Daudi akaagiza siku hiyo watu wote katika nchi kumshukuru Bwana. Daudi alijua umuhimu wa shukrani, akaagiza watu wote. Na unaweza kuiagiza nyumba yako yote mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa yale aliyotenda kwa mwaka mzima. Mwambie Mungu asante. Maandiko yanasema mstari wa 8, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Kuna muda lazima utafakari yale maajabu aliyotenda Mungu kwa ajili ya maisha yako. Tafakari, anza kufikiria ya kwamba kama sio Mungu ungekuwa wapi? Kama si Mungu leo hii ungekuwa mgeni wa nani? Wako wengine waliumwa ugonjwa kama wako wamekufa. Wako wengine walipitia changamoto kama yako wamepotea. Lakini Mungu amekupa neema, Mungu amekupa kibali, Mungu amekupa heshima. Hata kama kuna mambo bado hajatengamaa, lakini anza kushukuru. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa yote. Mungu asante kwa sababu umetenda. Asante kwa ajili ya wema wako. Asante kwa ajili ya fadhili zako. Asante kwa ajili ya kunipa neema ya kufika tarehe ya leo. Si rahisi, ni neema tu ya Mungu imetubeba. Ni neema ya Mungu imetuhifadhi. Kitabu cha Zaburi sura 50 mstari wa 14. Mtolee Mungu zabihu za kushukuru. Mtolee Mungu zabihu za kushukuru. Mtimizie aliye juu nadhiri zako. Huenda kuna nadhiri ulikuwa umeweka, nadhiri za aina fulani, ukamwambia Mungu, mwaka huu nitatoa kitu fulani kwa ajili ya kazi yako, mwaka huu nitasaidia yatima na wajane, lakini mwaka unaisha haujafanya, au pengine umepitiwa, adui amekuletea uzito. Leo unaweza kumshukuru Mungu. Leo unaweza kutimiza nadhiri yako. Unaweza kuondoa nadhiri ulioahidi. Unaweza kuondoa nadhiri ulizoahidi. Unaweza kumshukuru Mungu kwa kinywa chako. Unaweza kusema Mungu asante. Unaweza kumshukuru Mungu kwa sauti yako. Unaweza kumshukuru Mungu ikiwa uko hai, ikiwa Mungu amekupa neema ya uzima. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu mahali ulipo. Ninakukumbusha leo, maneno ya shukrani yana nguvu kuliko maombi mapya. Maneno ya shukrani yana nguvu kuliko chochote ambacho unataka ukiombe. Maana unaposhukuru unaonesha kuthamini. Unaposhukuru unaonesha kujali. Unaposhukuru unaonesha kuridhika kwa kile ambacho Mungu amefanya kwako. Angalia, toka mwaka umeanza, umeridhika na vingapi ambavyo Mungu amefanya kwako, lakini neno moja tu la kusema asante linaonyesha Mungu Tenda kwako, linaonyesha Mungu amefanya kwako. Haina maana kwamba Mungu atambui kwamba una mapito makubwa kiasi gani, lakini anataka mdomo wako mrudishie shukrani kabla hujapeleka malalamiko na lawama. My dear, hata ukasema leo sitaki kushukuru, Mungu atainua mawe atamshukuru, Mungu atainua malaika watamshukuru, maana yeye ni mkuu, ni mtakatifu, ni mwenye miujiza na maajabu makubwa. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Wakolosai ile sura ya kwanza mstari wa 15 na kuendelea, naye ni mfano wa Mungu asionekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Hata wewe umeumbwa kwa ajili yake, hata shukrani yako ipo kwa ajili yake. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu nakushukuru kwa neema hii, asante kwa kibali hiki. Endelea kumshukuru, mrudishe Mungu maombi ya shukrani ya mwaka, mrudishe Mungu maombi ya shukrani ya mwaka. Mshukuru vile unavyojua, mshukuru vile unavyoweza, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru, mshukuru, mshukuru kwa maneno yako. Mrudishie utukufu, mrudishie heshima, mwambie ni wewe Mungu, mwambie ni wewe Mungu. Kabla hujaomba maombi mapya, anza kumshukuru, anza kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru, endelea kushukuru kabla mwaka hujageuka. Mshukuru Mungu hata mwaka unapogeuka, mshukuru Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu kwa wema wake. Amen. Mungu akubariki sana. Hongera kwa maombi haya ya shukrani ya mwaka. Endelea kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotenda tangu mwaka umeanza hata siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa matendo makuu. Mshukuru Mungu kwa wema wake. Mshukuru Mungu kwa fadhili zake. Mrudishie heshima, utukufu. Lakini pia ninakushauri, ikiwa Mungu amekupa neema kuwa hai, haijalishi una kipato cha namna gani, tenga sadaka yako ya kumshukuru Mungu. Tenga sadaka yako ya kurejesha madhabahuni pa Bwana. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu ya shukrani ya mwaka, kabla mwaka hujabadilika. Unajua tuna sadaka kumshukuru Mungu kabla mwaka hujabadilika, na sadaka hiyo inafanyika kuwa sadaka ya shukrani kwa kipindi chote, na tunakuwa na sadaka ya kuanza mwaka. Sadaka hiyo tunaita sadaka ya mbegu. Sadaka hiyo unaweza ukaitoa vile ambavyo Mungu anakupa neema na kukuongoza. Sadaka ya shukrani ina nguvu ya kupiga kelele. Sadaka ya shukrani inaweza kukusemea hata kama wewe hujayasema yoyote yale. Sadaka inaweza kunena. Mungu akupe neema na Mungu akupe kibali. Ubarikiwe sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na ujumbe huu na maombi haya, unatamani uendelee kupokea kila ninapotoa, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye screen yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au andika Mchungaji Godwin Ndelwa. Utapata maombi na vipindi ninavyovitoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.